Hapana, simfahamu.
Wewe haufahamu yule mama?
Yeah, simfahamu.
Okay, fine. Sasa yule mama ndio mamake mzazi wa bwana Devi.
Devi. Devi upi?
Umeshamsahau Devi mara hii? Bwana wewe umemsahau Devi mara hii? Devi huyu afisa mikopo ambaye tulikwenda kumtembelea ofisini kwake.
Yeah, okay, nimeshakumbuka. Okay.
Umemkumbuka?
Yeah, nimeshakumbuka.
Sasa kumbuka, sasa huyu mama ana sindano za masaa. Sawa. Sasa kuna mchezo mmoja ambao unakwenda kufanya, kucheza, kumesha kwa ajili ya mwanaye.
Unajua sijakupata. Hivi una maana gani?
Sikiliza, namtengenezea sindano ambayo itakwenda kumuondoa taratibu.
Unasema?
Hii ina maana ya kwamba tunamchoma sindano ya sumu itakuwa kwenda kumuozesha mwili mzima na hatimaye kukutana na kifo chake. Sawa. Na hii inamaanisha kwamba katika sumu ambayo tutamjaza itakwenda kumla taratibu taratibu. Sawa, anakufa pole pole vile kama vile tunambanika. Umepata? Gifti. I love you. Please. Sikudhamini Mungu wangu. Jirani, nakuomba uje nyumbani. Nakuomba uje nyumbani. Acha maswali mengi tafadhali, nakuomba uje nyumbani. Nakuomba. Tafadhali. Hapana, nakuomba njoo basi nyumbani. Gifti.
I'm so sorry.
Sorry. David.
Mzigo wetu nani amekupa? Kasoma. Monica. Ah, poa. Haya.
Nilikuwa nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapo. Nilikuwa na nini?
Ujumbe wa mgeni wenu huo.
Je, ameenda? Ameondoka. Inahusu nini?
Soma humo ndani.
Sasa izidishe kwa mwaka alafu mara miaka 6 tuone itakuja ngapi. Kama tutamaliza tutaweza kujenga ndani ya mwezi mmoja.
Mara tukishafika huko tumekubaliana tukae hapa tunywe wote hivi.
Ah, mambo naenda kumalizia.
Haya bwana.
Mtoto anapenda.
Sawa, lakini kabla tujaendelea, hebu tumalizane na hiyo issue ya Angel kwanza.
Mshukani tena Angel.
Kwa sababu mimi inaninyima concentrate. Ameleta nini? Sasa shindo kuta umetoa namba ya shindo kuta hata namba ya simu.
Kikaratasi tutasoma baadaye.
Hebu tumalizane nayo kwanza.
Ngoja tuone kaandika nini huyu. Na mtoto wa wapi kwanza, karatasi chafu chafu hivi.
Hebu soma kuna nini?
Thomas Chandra, unaombwa ufike Bugando Hostel haraka iwezekanavyo. David yani hawa nao si mwandiko gani huyu? Yani wamekosea kosea kweli. David Mwamwinyi amegongwa gari na hali yake sio nzuri sana.
Jesus Christ.
Kwa ufupi, amepoteza maisha.
Ame what?
Martin, umekosea sana. Umepata faida gani kwa yote uliyomfanyia Mr. Devi pamoja na familia yake? Ona sasa, umeshaua. Sijui ni nani anayefuatia kwa sasa.
Ni kweli nimeua, lakini amini usiamini, mimi sijaua kwa kukusudia. Yaani sikuwa na intention ya kumuua yeye. Yaani moyo wangu ulikuwa ni kwamba nimuumize, lakini sio kumuumiza kihivi. Niamini yani. Niamini, wewe unanijua kama rafiki yako, unanijua kama nduguyo muda mrefu sana. Nisikilize. Hatuko hapa kwa ajili ya kulaumiana. Kweli.
Nakusikiliza Martin.
Upo hapa kwa ajili ya kunishauri. Upo kwa ajili ya msaada wangu. Hebu nitengeneze kiakili, nitengeneze psychologically. Wewe ndugu yangu, najua nimekuita kwa sababu moja. Angalia namna ambavyo unaweza kunisaidia, sio hivyo ambavyo unanilaumu. Huu sio muda wa kulaumiana ndugu yangu. Okay.
Sikulaumu Martin, nakwambia ukweli. Kwa sababu sisi tuna haki kuambiana ukweli pindi unapomwona mwenzio amekosea.
Nisaidie kama unaweza kunisaidia, lakini sio unilaumu hivyo unavyonilaumu. Please. Sikiliza, sikufanya kwa kusudia. Niamini ambacho nakisema. Sikufanya kwa makusudi. Na kweli kabisa niamini, nitoka moyoni.
Ukufanya kwa kusudia, ila
Nisaidie kama unaweza kunisaidia. Naomba nifichie siri.
nisikilize Martin. Najua fika wewe ni rafiki yangu, lakini inapaswa ubadilike. Maisha hayaendi hivyo ambavyo nataka kuyapeleka. Maisha yanaenda na formula.